Naitwa Deogratias Nsokolo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma. Ndugu waandishi wa habari, napenda kutoa taarifa kuhusiana na kesi mbalimbali za uchaguzi ambazo Chama cha Mapinduzi kilifunguliwa kupitia kwa viongozi wake ambao ni wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa mitaa. Tulikuwa na jumla ya kesi 11 katika wilaya ya Kigoma, 2 katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma na kesi 9 katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Napenda kuwafahamisha kuwa katika kesi hizo 11 Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi mahakamani wa jumla ya kesi 10 na kesi moja tumeshindwa. Na mitaa ambayo Chama cha Mapinduzi kimepata ushindi katika mashauri hayo ni pamoja na mtaa wa Lumumba kata ya Kasimbu, Busomelo kata ya Kasimbu, mtaa wa Mashine pia kata ya Kasimbu, mtaa wa Livingstone kata ya Kasingirima, lakini pia tuna mtaa wa Kibirizi kata ya Kibirizi, mtaa wa Mkese kata ya Kagera, mtaa wa Mnazi Mmoja kata ya Kitongoni na mtaa wa Lake Tanganyika katika kata ya Buzebazeba. Maamuzi ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Geza Ulole kata ya Gungu ambao tulishindwa kesi hiyo, tunakwenda kukata rufaa kwa sababu tunaamini kwamba ushindi wetu ulikuwa ni wa halali, lakini kwa sababu mahakama imeamua tutakwenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kukata rufaa ili kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa mtaa ambaye alichaguliwa kuongoza mtaa huo aweze kuendelea na majukumu yake. Lakini pia napenda kuwafahamisha kuwa katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma tulikuwa na kesi 2 katika kijiji cha Kagunga na kijiji cha Kigali ambazo pia zote tulishinda. Kwa namna ya pekee Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma kinapenda kuwashukuru viongozi na wanachama wote katika mkoa wa Kigoma kwa ushirikiano mkubwa ambao wametoa katika kipindi chote ambacho mashauri haya yalikuwa yanaendelea katika mahakama ya wilaya ya Kigoma. Na kwa namna ya pekee napenda kuwashukuru sana viongozi wetu wenye viti wa mitaa na vijiji ambao kwa muda wote wamekuwa na mashauri haya katika mahakama ya wilaya ya Kigoma. Na Chama cha Mapinduzi kwa kweli kipo imara na kitaendelea kuheshimu sheria na kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria na kwa kuzingatia demokrasia ya nchi yetu.